Sawa, sikatai. Nimekusimulia historia nyingi sana, lakini siku ya leo ngoja nikusimulie historia kubwa ambayo inawezekana nikasema ni historia ya ajabu, usikatae. Duniani kuna vitu vingi sana vya kustajabisha. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho hata wewe kitakuacha mdomo wazi ni misitu ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mambo 30 usiyoyafahamu kuhusu msitu wa Amazon. Leo wacha nikuletee historia tamu sana kuhusu msitu huu ulioweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Watu wengi duniani wanauita mapafu ya dunia. Bila Amazon, mimi na wewe tungeteketea. Kwa nini? Kwa nini wanasema msitu wa Amazon una viumbe vingi vya ajabu? Hivyo viumbe ni viumbe gani? Hayo mambo ya ajabu ni mambo gani? Leo wacha tuchimbe kiundani zaidi, tukutane na mambo ya kipekee ambayo yatakuacha hoi juu ya msitu huu wa Amazon. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa zaidi duniani unaopatikana huko Amerika ya Kusini. Kama ulifikiri msitu huu unapatikana Brazil pekee, jibu ni hapana. Msitu huu umegawanyika katika nchi 9 ambazo nchi hizo ni Brazil imechukua asilimia 60, Peru asilimia 13, Colombia asilimia 10 na mataifa mengine kama Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na French Guiana. Msitu huu una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba milioni 5,500,000. Yaani kwa ukubwa huu nchi ya Tanzania iingie mara 6 kwenye msitu wa Amazon. Kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, msitu wa Amazon una umri zaidi ya miaka milioni 55. Msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti ipatayo bilioni 400 na aina mbalimbali za miti zaidi ya miti milioni 1,600,000. Pia kuna miti ya matunda tofauti tofauti 3,000 katika msitu huu wa Amazon. Mchanga wa jangwa la Sahara mara nyingi unapeperushwa na upepo kupita juu ya bahari ya Atlantic hadi katika msitu wa Amazon ambako unaenda kurutubisha katika msitu huo na vitu kweli vinaweza kustawi haswa. Katika msitu huu wa Amazon kuna mto ambao umekatisha, mto huo unaitwa mto Amazon. Huu ndio mto mkubwa zaidi duniani na unaingiza maji baharini mara 5 ya mito mingine. Maajabu ya mto huu, kuna muda haueleweki, kuna kipindi unaeleweka. Maji kuna muda yanaenda kinyume badala ya maji kwenda mashariki, na pia kuna muda yanatoka mashariki yanaenda magharibi. Asilimia 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Hacha hili pia, asilimia 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Hacha hili pia, asilimia 70 ya madawa ya kisasa yanatengenezwa kwa kutumia miti inayopatikana katika msitu wa Amazon. Ndiyo maana msitu huu unaitwa mapafu ya dunia. Katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 yanaishi hapo. Watu wameishi kwa maelfu ya miaka iliyopita, lakini watu hao wamekuja kuonekana miaka ya hivi karibuni. Katika msitu wa Amazon kuna green anaconda. Hawa ndio nyoka wakubwa zaidi duniani kwa sasa. Ni aina ya nyoka wanaopatikana katika msitu wa Amazon pekee, wana rangi ya kijani na madoa meusi. Lakini katika msitu wa Amazon kuna poison dart frog. Ni aina ya vyura wanaopatikana msitu wa Amazon pekee, wana sumu kali katika migongo yao. Mfano, uchukue mwiba umchome mgongoni katika chura huyo, kisha ujichome mwiba huo, uvuki dakika 10, tunakuwa tumeshakukosa my friend, unafariki. Kama umewahi kuitizama movie ya Apocalypto, kuna sini ambayo Jaguar Paw alikuwa msituni, akachukua chura akamchoma mgongoni na mwiba huo, mwiba akimrushia adui, ukimpata basi adui anapoteza maisha chapu kwa haraka. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna American Jaguar. Huyu anapatikana msitu wa Amazon pekee, ni mnyama jamii ya paka. Huyu kafanana sana na duma, ila yeye ni mweusi mwili mzima kama kiwi hivi. Sana kujificha juu ya miti mirefu, ana uwezo mkubwa wa kuweza kuogelea. Ni mnyama mwenye spidi kali sana ukimtoa duma. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna Harpy Eagle. Ni aina ya tai wanaopatikana katika msitu wa Amazon. Hawa ni wakubwa zaidi, hawa ni wapole, wanaweza kuishi na binadamu bila hata tatizo lolote lile. Lakini pia katika msitu wa Amazon Kuna Black Caiman. Ni aina ya mamba wenye rangi nyeusi. Hawa ni baadhi tu. Pia inasemekana nyoka mkubwa zaidi kuishi duniani aina ya Titanoboa aliishi hapo, kizazi chake hakipo tena. Masalia ya nyoka huyo yanapatikana nchini Colombia. Lakini pia katika msitu wa Amazon mimea huhitaji mwanga wa jua ili kuweza kustawi. Ila msitu huu wa Amazon unastaajabisha sana. Mwanga wa jua unapopenya katika msitu ule ni mdogo sana, lakini bado mimea inastawi kwa kasi ya ajabu sana. Asilimia kubwa ya madawa ya kisasa yanayotumika hospitalini yanatokea katika mimea ya msitu wa Amazon, na hadi sasa ni mimea 1% tu ambayo imetumika kutengeneza madawa. Bado kuna 99% haijaweza kutumika. Vyakula vingi ambavyo tunakula vinatokana na mimea kutoka katika msitu wa Amazon. Mfano ndizi, pilipili nyeusi, chocolate, kahawa, mahindi, mchele pamoja na nyanya. Takriban makabila 50 ya watu wanaoishi katika msitu wa Amazon hayajawahi kamwe kukutana na watu wanaoishi duniani. Kuna matunda takriban 3,000 katika msitu wa Amazon. Ajabu sasa, hadi sasa matunda ambayo duniani na dunia imeweza kuyatumia ni matunda 200 tu. Wewe umekula matunda mangapi kati ya hayo 200? Inawezekana umekula matunda 10 tu my bro, haufikishi hata matunda 50. Ikiwa msitu huo utaamuliwa kukatwa, basi utatoweka kabisa ndani ya miaka 40, yani msitu utachukua miaka 40 kuweza kumalizika kukatwa. Msitu wa Amazon unasaidia kupunguza sana kasi ya ongezeko la joto. Takriban 20% ya hewa safi duniani inazalishwa katika msitu huo wa Amazon. Kwa mujibu wa shirika la kimazingira WWF, msitu wa Amazon unazalisha 20% ya maji masafi duniani. Msitu wa Amazon unakaliwa na viumbe zaidi ya milioni 3, wanyama na mimea pamoja na wakazi wa eneo hilo ni milioni 1. 60% ya nchi ya Peru imefunikwa na msitu wa Amazon. Kwa mujibu wa mamlaka za Brazil, inadaiwa mpaka sasa mioto 75,000 imeteketeza msitu huo na jitihada za kuuzima zinaendelea. Moto mkubwa zaidi umewahi kutokea ndani ya Amazon ilikuwa ni mwaka 2013, lakini pia mwaka juzi mioto 33,000 iliweza kuteketeza msitu huo, lakini huu wa sasa uliweza kuonekana ni mkubwa zaidi. Unaambiwa watu wanaoishi kwenye msitu huu wa Amazon ni asili yao huko, kamwe hawawezi kutoka hata wakijengewa magorofa. Pia ni kivutio kikubwa sana cha watalii kama Wahadzabe na Watindiga wa huku Tanzania pamoja na Wamaasai na utamaduni wao. Msitu wa Amazon upo kupotea baada ya shughuli za kibinadamu kuweza kushamiri sana msituni hapo. Unaambiwa kwa mwaka inafikia sawa na viwanja 1200 vya mpira vinavyoweza kuteketea. Wakazi wa msitu wa Amazon wanaamini kwamba msitu huo umejaa nafsi zinazoweza kuzurura usiku kucha. Wakati msitu wa Amazon ukiongoza kwa ukubwa duniani, unafuatiwa na msitu wa Kongo Zaire wa pili kwa ukubwa duniani. Ndani ya msitu wa Amazon kuna mto mkubwa sana unaoitwa mto Amazon ambao ni wa pili kwa urefu duniani ukiachana na mto Nile unaoongoza duniani kwa urefu. Msitu wa Amazon mapafu ya dunia, kwani una faida nyingi sana duniani, kiafya, kiuchumi, kijamii, hata kimazingira. Karibu sana siku ya leo nimekuletea moja kati ya historia ambayo ulikuwa unatamani sana kuweza kuipata juu ya historia na kwa nini msitu wa Amazon unafahamika kama ni msitu ama mapafu ya dunia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Tunakupenda sana, asante kwa kutuchagua sisi. Siku njema iwe nawe.